Ingia na matokeo yao tayari. Moja, namna ambavyo tulivyokuwa tunacheza nao kwa kasi tukipishana, lakini wao walikuwa wanatumia energy nyingi sana kufika miguuni mwa wachezaji wetu, jambo ambalo linaweza likatutoa katika position nzuri ya kwenda kuangalia mechi yetu na dhidi ya Mamelodi. Tuna mechi kubwa sana kuingia hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ukiwaangalia Azam walivyokuwa wanacheza zile rafu, refa alishindwa kutulinda kwa namna moja na namna nyingine, kwa sababu mpaka Pacome anakuja kuumizwa tayari kuna rafu nyingi sana zilikuwa zinachezwa, yani viatu leo vilikuwa ni vingi. Kwa hiyo nilikuwa namuelewa Mwalimu Gamondi kipindi cha kwanza alivyoingia mapumziko, akawaambia tu wachezaji wao, bana relax, game ni ngumu, lakini tusiingie katika pressure ya kuendelea kushindana nao, kwa sababu Azam hana cha kupoteza. Leo anashangilia kumfunga Yanga, lakini bado kwenye mbio za ubingwa wako mbali sana. Ya sisi tuna mechi kubwa zinazokuja. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuangalia wachezaji wetu wasiumie na tusitoke katika kile kinyang'anyiro cha kuendelea kufanya vizuri katika michuano ambayo inakuja.
Labda kuumia kwa Pacome ndio kumefanya msipate matokeo leo.
Sio tu kuumia kwa Pacome, lakini sisi Yanga tulikuwa bora zaidi, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi sana, kitu ambacho tungezitumia vizuri tayari tungekuwa na magoli matatu ambayo Mzize angeafunga. Namna ambavyo nafasi zile zilizotengenezwa Mzize angeongeza umakini zingekuwa ni magoli. Kwa hiyo unaona Stephane Aziz Ki alikuwa katika ubora wake, lakini Pacome kwa namna moja na namna nyingine huwa anapunguza sana mzigo wa Aziz Ki kwenye ushambuliaji. Ana uwezo wa kuchukua mpira na kuvunja mistari ya mwisho, aidha aweze kufunga au atengeneze nafasi. Lakini kuumia kwake ni kama kuna gia moja ya Yanga ilikuwa imepungua, lakini kuna mechi ambazo Pacome alikuwa hayupo na tumefanya vizuri. Kwa hiyo kufungwa kwa leo isiyo kisingizio kwa nini Pacome labda ameondoka ndo tumefanya vibaya. Mimi naamini Azam walitumia nafasi zao vizuri, lakini bado Yanga tutaendelea kuonyesha ukubwa wetu. Mimi naamini Azam alikuja wakati ambao Yanga akili yetu na focus yetu iko South Africa.
Movich inauma, lakini
Kuma inauma, lakini duniani kuna timu nyingi zinafungwa, timu kubwa zote zinafungwa. Kwa hiyo Yanga si mara ya kwanza, na katika ligi hii ni mara ya pili baada ya EF. Azam anatufunga, lakini sisi tuna kawaida ya kuweka kisasi. Kwa hiyo tunaenda South Africa, tukirudi aidha tukutane naye kwenye FA au tukutane naye raundi inayokuja, atatueleza kwamba kwa nini mzee wako unamshika sharubu, hauna heshima. Kwa hiyo Azam tuwapongeze kwa namna ambavyo wamepata ushindi. No way, wananchi na mashabiki wa Yanga tusiondoke katika reli, kwa sababu tuna pointi 4, lakini ni bado zimesimama 7 kwa sababu Simba bado hajacheza na ana vipolo. Sisi bado tuna pointi takriban 7. Kwa hiyo ubingwa wa safari hii bado tuna matumaini na timu yetu, kwa sababu 4 ni nyingi sana, kwa sababu hata Simba akija kushinda bado 4 ni nyingi, na bado tunaenda kukutana naye mwezi wa 4. Kwa hiyo sasa hivi akili na mawazo yetu tuyaweke katika gemu ya tarehe 30 dhidi ya Mamelodi, tujitokeze kwa wingi, tuwaonyeshe Watanzania namna ambavyo Yanga inaenda kufanya vizuri kimataifa. Ndugu yangu,
wenzenu wakishinda wanatafuta mchawi nani? Kwenu nyinyi leo vipi?
sisi hamna mchawi mzee, sisi hamna mchawi. Ndio maana katika mechi unajua katika ligi huwezi kushinda mechi zote, hakuna duniani.
Mechi imewashinda.
Aidha utoe sare au upoteze. Ndivyo ambavyo umeona kina Arsenal alimaliza msimu bila kufungwa, lakini alitoa sare, aliangusha pointi. Kwa hiyo kwetu sisi hakuna mchawi yoyote, kwa sababu timu iko vizuri na imetokea tu kimchezo, na tunazo sababu kadhaa majeruhi ambayo yametokea, lakini kwa kufungwa kwa Azam, Azam ni timu kubwa sana. Tumefungwa na EF, hatujatafuta mchawi. Kwa nini tufungwe na Azam tutafute mchawi mzee?
Basi kila la heri.